Mamangu, shikamoo.
Maraba.
Sio sauti yako mama, mimi najua baba yupo hapa. Mamangu, shikamoo.
Maraba.
Kelele moja kwa mama yake. Eh bwana, tunaye mama na wanasema palipo na baba na mafanikio yake basi kuna mgongo wa mama unamsaidia kazi. Yanga mabingwa kwenye mashindano yote ya msimu huu. Hongera kwanza hili.
Asante sana.
Jambo la pili, uchaguzi umekamilika, Yanga inaye rais sasa, makamu wake na wajumbe wa kamati tendaji watano kabisa. Nataka uniambie una neno gani la kuzungumza na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said? Tuanze jina lako kwanza mamangu mzazi, nisamee mimi.
Kwanza kabisa ndio. Kwa majina naitwa Grace Yohana Mwasote. Ni mhasibu wa tawi la Ruangwa Yanga. Ndio.
Haya bwana mtazamaji, huyu ndo mhasibu, kwa hiyo mambo sio mabaya. Safari yetu kutoka Dar es Salaam kwa ndege mpaka hapa ipo vizuri. Nataka uzungumze na mheshimiwa rais wa klabu ya Yanga sasa. Una neno gani la kuongea naye? Maana yake ameshachukua nafasi.
Kwa niaba ya wana Yanga Ruangwa nimesimama hapa mbele kwanza kwa kumpongeza.
Ndio.
Na pili napenda kumwambia kwamba wana Yanga Ruangwa tuko tayari kushirikiana naye kwa lolote, kwa usiku na mchana. Pili, napenda kuambia kwamba tawi letu sio dogo wala sio kubwa, ila lina maendeleo mengi sana kwa wilaya yetu ya Ruangwa, kwa sababu ndio tawi la kwanza wilayani hapa. Pili, tunapenda tuungane naye kwa nafasi hii aliyopata kama kiongozi wetu na rais wetu, ili tuweze kuendeleza jambo letu mpaka 2028, wajue wapinzani wetu kwamba sisi tumejipanga vipi. Na tatu, wote waliojumuika hapa katika jambo letu la hii leo, kwanza ni ghafla, pili tumepata nafasi hii, lazima tumpongeze na kumpa heshima yake kubwa.
Yanga daima mbele Bwana mtazamaji wa Supa TV, umepata kumsikia mama akizungumza, na huyu ndo mtunza fedha, najua mambo ya uaminifu hapo kwa kina mama.
Umeona? Nyuma mwiko.
Sasa mama yangu, sisi tumetoka Dar es Salaam mpaka hapa mkoa wa Lindi katika wilaya hii ya Ruangwa, tawi lenu liko hapa zuri kabisa. Kuna shughuli kubwa Yanga wanazo. Shughuli ya kwanza kuna wiki ya mwananchi ambayo ni wiki ya mabingwa, si ndio? Lakini pia kuna ngao ya jamii, mchezo wa ngao ya jamii ambao ni ule ule kama msimu uliopita, yule yule mtani anakutana na klabu ya Yanga. Kuelekea kwenye wiki ya mwananchi, unazungumza nini na wana mama, wana Yanga, Ruangwa na Tanzania nzima?
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza wakina mama wote ambao ni wanajangwani. Pili, yani siku ya wananchi ni siku yetu wote. Kwanza wananchi, na wananchi sio kwamba si yani wote au Simba Yanga, yani wote sisi ni wananchi. Umeelewa?
Ngoja. Doje. Shikilia mziki kidogo, shikilia mziki kidogo. Mama kapiga kwenye mshono. Ukisema kwamba shughuli ni ya wananchi unamaanisha mpaka kina nani?
Simba wote ni
Kwa Simba Yanga, Simba Azam wote wananchi.
wote wananchi.
Hawakusikii. Hebu waambie vizuri, ukimaanisha shughuli ya wananchi unamaanisha kwamba
Siku yetu ya wananchi ni ya wananchi wote, Simba, Yanga, Azamu, wote ni wananchi, ndio siku ya wananchi.
mama umeongea mambo mazuri. Sasa baada ya wiki ya mwananchi hapo, shughuli kubwa itakuwa ni mchezo wa kufungua ligi wa ngao ya jamii au ngao ya hisani. Msimu uliomalizika taji la kwanza la Yanga ilikuwa ni ngao ya hisani, ngao ya jamii. Fiston Kalala Mayele Pele aliwalaza Simba mapema sana. Na msimu huu ndo hao hao mnao. Unafikiria kitawakuta kitu gani wenzenu?
Kama mwananchi na kama mwana Yanga, yani siku ya tarehe 13 Agosti, yani siku hiyo, yani sio kusema kwamba sijui tunaenda wapi, yani asitumwe mtoto sokoni, kwa sababu siku hiyo mechi ya kwetu yani iko wazi. Umeona ile ngao ya hisani ya kwetu iko wazi yani. Kwa sababu yani hata kama usajili wao umekuwaje, sijui wameenda wapi, sijui Misri wamekutana na Azam, kwa nini wameshindwa kucheza nao Tanzania? Wameenda kucheza nao Misri. Lakini sisi haitusumbui. Wakajipange wafanyeje, lakini yetu yatapita. Mechi ya ngao ya hisani tunachukua ubingwa.
Wakumbushe jina lako mamangu mzazi na cheo chako katika tawi hili la Yanga.
Naitwa Grace Yohana Mwasote, mhasibu wa tawi la Ruangwa Yanga.
Bwana, huyu ni mama amezungumza vizuri sana na simuachi, hataki kuondoka hapa, na jambo naye la mwisho kabisa nitafanya naye baadaye. Bwana, yuko wapi yule mzee wangu? Sogea baba hapa. Mama mwingine yupo? Mama njoo. Njoo mama, mama njoo hapa ndo VIP. We, nipishe kidogo.
Bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi. Bibi, bibi.
Bwana, sijakusikia umesemaje?
Super TV.
Sijasikia umesema. Bwana mtazamaji wa Super TV, hapa ni wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, miongoni mwa wilaya kubwa na mashuhuri zaidi ukifika mkoa wa Lindi ni hii ya Ruangwa. Na Super TV tumechoma kilomita 575 kutoka katika jiji la Amos Makalla, na maanisha Dar es Salaam, mpaka hapa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Tunaye mama na bibi na msichana wa zamani, msichana wa Otujazi Bendi huyu, na Sikinde na Msondo kipindi hiyo. Mama, bibi yangu, shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mimi mjukuu wako naitwa Isike Fredi. Wewe bibi yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Zainabu Juma Bilifu.
Nimeambiwa Bi Zainabu wewe ndo mlezi wa wana, mlezi wa tawi hili la Yanga hapa Ruangwa. Natamani na bila shaka wana Super TV na wao wanatamani kusikia busara zako, namna unavyowalea vijana, namna unavyowaongoza. Karibu mama, karibu bibi.
Asante. Mimi ni mwana Yanga mkongwe tangu zamani, enzi za kina Sembuli.
Bwana we, nakumbuka mama.
Nakumbuka. Sasa nikiwa mwana Yanga wa tangu zamani, mkongwe wa zamani, sina budi niwe mlezi wa tawi hili la hapa la Yanga hili, kwa sababu mimi ni mwana Yanga pio kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nasema tupo pamoja na vijana wangu, pamoja na mimi mkubwa wao mimi.
Wacha we. Bwana, mama amesema yuko pamoja. Sasa mama, unajua mambo kijiji bila wazee ni viduku mtindo mmoja. Yaani ni rasa mwanzo mwisho. Wakiwepo wazee kwenye jamii, manake jamii inakuwa inatulia. Namna ambavyo umekuwa msaada kwa tawi hili la Ruangwa la wananchi, manake Yanga kufikia mafanikio yake. Wewe mchango wako umekuwa ni upi kwa hawa vijana?
Siwezi nikasema uongo, sijatoa mchango wowote ule.
Naam.
Ila tu nipo katika mwanachama na mlezi wa tawi, lakini mchango, uwezo wa mchango bado sijatoa.
Mchango wa mawazo, busara, hekima zako na nazizungumza hapa, sio pesa tu. Wakati mwingine neno la mama huweza kubadili usiku kuwa mchana.
Ndio hivyo. Nawatia imani ndugu zangu, watoto wangu, wajukuu zangu, kwamba tusikate tamaa, hata kama watutangulilia, ipo siku tutarudia mwenyewe wenyewe. Kwa sababu ukifikiria sana, tangu enzi ya zamani, kombe, watu wa kwanza kupata kombe Tanzania ni wana Yanga.
Bibi, ngoja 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 ngoja. Inauma hiyo, hawajasikia, rudia.
Nasema hivi, wana Yanga tu wa imara, hata kama wana Simba wakatutangulilia mbele wakachukua kombe, lakini watu wa kwanza kuchukua kombe Tanzania wana Yanga. Enzi akina Sembuli. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusonge mbele.
Bwana, hayo ni mazungumzo mazito ya busara na hekima kutoka kwa mama mlezi, bibi mlezi wa tawi.